Kwa mwaka huu mbio zetu zitakuwa na ushawishi mkubwa wa watu wengi, kwani tumejiandaa vyema kuhakikisha kwamba kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21 wanapata huduma muhimu kama vile fulana na za kukimbilia, namba au mnazoita bips, begi za kimchezo, kit bag, medali baada ya kukimbia, wristband, matunda, vinywaji, nyama choma, burudani za aina mbalimbali siku hiyo ya tukio. Kwa mbio hizi zitabebwa na kauli mbiu inayosema tokomeza ukatili dhidi ya watoto, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwalinda watoto na jamii dhidi ya ukatili. Mbio hizi pia zinahusisha washiriki mbalimbali kama vile watu binafsi, makampuni, taasisi za kila aina, wanafunzi, wazazi, makundi ya wakimbiaji na wadau mbalimbali wa michezo. Washiriki watachangia kiasi cha shilingi 35,000 tu. Kwa wale wanaojisajili kwa makundi watalipa 32,000 ambao kuna punguzo, na wote wanaoendelea kusajili kwa sasa hivi wanaweza wakatumia namba ya Airtel Money ambayo na bio ile kwenye menu ya Airtel ambayo ni nyota 150 nyota 60 reli na kuchagua Pay Bills, Pay Merchants, Ticket, then Marathon, then Atlas Marathon na kuendelea kujaza taarifa zako kama vile umbali utakaokimbia. Lakini sehemu nyingine ambayo ni muhimu nyie kufahamu ni kwamba kamati ya maandalizi ya marathon imejipanga vizuri katika njia, kwani tuna njia nzuri zilizopimwa na kukaguliwa na wataalamu kutoka Chama cha Riadha Mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kila njia, yani kilomita 5, 10 na 21 zimepitiwa na kuonekana zina ubora unaohitajika kwa wakimbiaji. Na wataanzia shuleni hapa Atlas Sekondari Madale, hawa ni wa kilomita 5, watakwenda mpaka 6 Pub na kuendelea mpaka Joyce Lava na kurudi mpaka shuleni kupitia geti la nyuma la shule ya primary Madale na kurudia sehemu ya kuanzia ya kumalizia ambayo tunaita finishing point. Wakimbiaji wa kilomita 10 wataanzia pia shuleni kuelekea 6 Pub na kuendelea mpaka njia 4 karibu na Saisai na kugeuza kurudi shuleni kupitia geti la nyuma la shule ya primary Madale na kumalizia sekondari. Wakimbiaji wa kilomita 21 wataanzia shuleni kuelekea njia ya Tegeta Lami mpaka Flamingo na kuendelea mpaka Montana Bar ambapo watageuza na kurudi mpaka Six Pub kuelekea njia 4 mpaka Saisai na kugeuza kurudia shuleni, na wao watapitia pia geti la nyuma la shule upande wa primary mpaka hapa kwenye finishing point. Maeneo yote haya watakayopitia wakimbiaji yamewekewa alama za kuwaongoza na walinzi wa kutosha kuhakikisha kwamba hakuna udanganyifu unaoweza kufanyika na kuimarisha usalama ili kuhakikisha washiriki wote wanamaliza mbio katika hali ya usalama. Washindi sahihi kwa kila mbio ili kuepuka udanganyifu watapewa hayo maelekezo kuhakikisha wanafika kwa wakati na bila kupotea njia. Kutakuwa na ulinzi wa jeshi la polisi ambao tunaita escort, ulinzi wa makampuni binafsi, ulinzi kutoka shuleni, walinzi wa shule ambao watafanya kazi pamoja kuhakikisha usalama unakuwepo. Eneo la zawadi, kutakuwa na zawadi za washindi wa kwanza kilomita 5, jinsia zote, watakaoshiriki kilomita 5, 10 na kilomita 21.
Pia kutakuwa na zawadi maalum kwa watoto wa jinsia zote kuanzia wa kwanza mpaka mshindi wa tano watakaoshiriki mbio hizo. Kwa hiyo na maana zawadi hizi kwa watoto ni kwenye kilomita 5. Zawadi hizi zipo katika mchanganuo ufuatao. Kwa wanafunzi hiyo kilomita 5, wa kiume na wa kike, wa kwanza ni 300,000, 300,000, wa pili 250,000, 250,000, wa kike na wa kiume, wa tatu 200,000, na wa nne 150,000, na wa tano ni 100,000. Kwa kilomita 10 kwa wanaume na kwa wanawake 250,000, wa pili 200,000, wa tatu 150,000, wa nne 100,000 na wa tano 75,000. Alafu kwa kilomita 21 kwa wa kiume na wa kike 200,000, wa pili 150,000, wa tatu 100,000, wa nne 75,000 na wa tano 50,000. Pamoja na mambo mengine, marathon yetu kwa mwaka huu imeboreshwa zaidi, kwani kuna vifaa vizuri kwa ajili ya washiriki, na kuzingatia sisi ni wadau wa watoto, tumelenga kujikita katika kampeni inayolenga kutokomeza ukatili katika jamii, ambapo tumekuja na kauli mbiu inayosema tokomeza ukatili dhidi ya watoto, kama inavyoonekana katika medali zetu na kwenye t-shirt zetu za mwaka huu. Kama mnavyofahamu, sisi ni shule ambazo zimejikita zaidi kuendeleza maadili mema kwa dini zote, na tumewiwa kuja na kauli hii mbiu kwa sababu serikali tayari imeshaonyesha kwamba kuna changamoto kwenye eneo hili. Kwa hiyo sisi kama wadau tunaona ni muhimu sana kulisisitiza hili. Tunatarajia kufunga usajili siku ya Ijumaa ambayo ni leo saa 12, amini saa 2 usiku, ili kuendelea na maandalizi mengine. Ninapomalizia, tungependa tutoe shukrani zetu kwa wadau wetu ambao wametuunga mkono, na ningependa niwasome kwa majina yao. Tunao wadhamini Wasafi, Airtel, tuna wanaotupa maziwa, nadhani umeona hapa Asas, CRDB, Kilimanjaro Water, Kuambiana, Cam College, ambao Cam College wametoa ambulance pamoja na SGA, mnawaona wako upande huu, watashiriki na sisi kwenye upande wa usalama. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa nafasi hiyo ambayo mmetupa, na kwa maana hii tunapenda kuwasisitizia kwamba usalama upo, hamna shida yote itatokea njiani kwa jinsi ambavyo tumejipanga. Mwisho, tunawashukuru washiriki wote ambao wamejisajili na wanaoendelea kujisajili, hata wale ambao wanachangia kwa njia ya kuhakikisha tukio letu limeenda vizuri, tunawashukuru pia. Tunatamani hii kauli mbiu yetu ya mwaka huu tuendelee kuiimba, sio mwisho, tutokomeze ukatili dhidi ya watoto. Tunashukuru kwa kukubali kuwa pamoja nasi katika jambo hili la kimchezo, hususan katika kuleta hamasa ya michezo na kukuza mchezo wetu huu wa riadha Tanzania na duniani kwa ujumla.